Katika mbinu mbalimbali za teknolojia hasa za kusaidia wasio na uwezo wa kuona, wanafunzi watano wa chuo kikuu cha Machakos wamevumbua teknolojia ambayo itawasaidia watu wasio na uwezo wa kuona.
Shows a woman standing in front of a white wall with a black tripod in the center.
Wanafunzi hao walisema wamefanya uvumbuzi na kuutekeleza kwa miezi 6, ambapo kila mwanafunzi alikuwa na kitengo chake cha utafiti ili kufanikisha lengo lao.
Katika kuunda uvumbuzi huu tulikuwa takriban wanafunzi watano, na katika kuchagua wanafunzi ambao tungejumuika kuunda programu hii tulikuwa wanafunzi watano ambao kila mtu ako na kitengo chake. Mmoja wetu alikuwa wa hiyo artificial intelligence, mmoja alikuwa Android development, mmoja wa data science, mmoja wa research, mmoja wa UI UX. Ukiangalia hiyo programu yetu, hiyo interface ambayo inakaribisha huyu mtu mlemavu, anaingia tu akipata kidude kikubwa ambacho anaweza finya kinamuelekeza jinsi ya kutumia programu yetu.
Mark Mbui, mmoja wa wanafunzi hao, alisema walizindua teknolojia hiyo kupitia programu ya simu ya mkononi. Teknolojia hiyo inawasaidia watu wanaoishi na ulemavu kufahamu mambo yanayoendelea katika mazingira yao, akiongeza kuwa itasaidia kutatua swala la walemavu kuwategemea watu wengine kuwaelekeza.
Our application basically, ukilaunch, you get three steps. Unapata njia tatu za kuinteract nayo. For the step one, unaweza interact na vitu ziko around na wewe, so the application itakuallow unajua nini iko in a room. Assuming like in this room kuna watu na kuna chairs, itakuambia kuna watu na kuna chairs. For step two, once you double tap the application, itakuallow uweze kujua kitu inaendelea, the activities, kitu inafanyika in the room.
Aidha, wanalenga kufanya majaribio ya teknolojia hiyo mwaka ujao baada ya kufuata taratibu ya taasisi husika.
Bado hatujaanza kudistribute the application to others, imekuwa bado under development. Considering before tuwapelekee, bado kuna the procedures we have to go through na institutions zao ndio zituallow kupartner now for the testing. However, tuko na plans to do that come next year as tukiendelea na the development.
Wanaipongeza serikali kwa kuzindua mtaala wa CBC ambao unahusisha sana teknolojia inayotumika katika kurahisisha kazi za sekta mbalimbali. Pia walipia upato serikali kwa kutundika mtandao katika masoko na mashule ili kuwezesha vijana kufanya kazi za mtandaoni.
Hii mfumo mpya wa serikali wa kufunza wa CBC inaonekana inalenga kupunguza huo egemeo la msomo wa theory kwa kufunza watoto. Na sasa tunaomba ya kwamba serikali isisitize masomo haya na hiyo mpango yao kuweka internet hotspots kwa markets na shule inasaidia watoto kuwa na exposure, wa access internet, wa learn about these things of artificial intelligence, machine learning na wapate more general knowledge.
Hata hivyo, katika harakati za kufumbua teknolojia hiyo, wanafunzi hao walielezea baadhi ya changamoto walizopitia ikiwa pamoja na kukosa muda wa kutosha ili kuboresha teknolojia hiyo.
The main challenges we faced was, I think, time, considering it's mid-semester, and before that we were all on attachment. So the time to develop and also have the academic program was an issue. I think another challenge we faced was, I'd say resources, because if we have better resources, even like the hardware to develop our application, we will be a bit ahead than we are right now. Now, another problem we faced was most of these things, as much as they are mentioned in class, we really don't get to do the practicals themselves. We do a lot of theory in class.
Teknolojia hiyo iliweza kutambuliwa kwenye mashindano ya mwaka huu ya CAPS Inter-University Hackathon katika chuo kikuu cha JKUAT. Ni changamoto sasa kwa Wizara ya Elimu na wadau wengine kuwekeza zaidi kwenye masomo ya sayansi na teknolojia na kuhamasisha wanafunzi kukumbatia masomo hayo iwapo taifa la Kenya litaweza kuafikia malengo ya kukuza uvumbuzi na teknolojia. Eunice Cheruiyot, makala ya elimu na Undugu.